Na ndio maana hapa chuo kikuu tukiona utumie akili, tunakwambia go home, nenda nyumbani. Ni tusi kubwa kubwa katika chuo kikuu, hakuna tusi kubwa kama hilo, nenda nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu tunataka watu ambao vichwa vinatwanga. Wanasema kila mtu anaweza akaenda chuo kikuu, hata bibi kizee wa miaka 80 anaweza akaenda chuo kikuu, lakini tatizo akitaka apate degree kama tutakavyofanya leo hapa, itamchukua miaka 30 ndio apate degree. Sasa ni shauri yako kujiuliza wewe kwamba to plan is to choose. Kama unachagua kumchukua bibi kizee, swali la kwanza utakalokumbana nalo utaulizwa, je, atakapopata miaka 30 ndio anapata degree? Kwanza kama ana miaka 80 jumlisha na miaka 30 atakuwa na miaka 110, atakuwepo? Ndio swali la kwanza la kuuliza. Haya ndio maswali ambayo yanaulizwa na wanazuoni ambao wanafanya vitu kama tunavyofanya hapa. Kwa nini tutawapa degree hizo? Tutawapa degree hizo kwa sababu mmekiri kwamba nyinyi ni wajinga. Real education has to start with the full acceptance of your own ignorance. Lazima ukiri kwamba hujui. Haya jamaa walioko hapa mbele hapa hawatoi degree kwa mtu mjuaji. Mjuaji hawezi kupata degree kwa sababu tunajua huyu ni mbumbumbu. Atatoka hapa anafikiri kwamba mimi nimesoma sana. Wewe ulichofanya hapa ni kwamba wamekopen tu, wakakuonyesha kwamba sikiliza, kuna broad wide knowledge iliyoko iliyokusurround. Hiki ulichopata ni kisehemu kidogo sana cha hiyo elimu ambayo unataka. Elimu ya kweli lazima ianze kwa kukiri kwamba hujui, ndio unafungua milango. Kama hujanielewa vizuri, toka hapa sema mimi nimepata degree, sasa mimi naijua dunia yote. Na siku utakapo declare jambo la namna hiyo, siku hiyo hiyo ulio declare siku hiyo ndio siku hiyo umefeli. Siku hiyo hiyo uliposema mimi najua, mimi ni mkuu wa mkoa, haniambii mtu kitu, siku hiyo hiyo unapo announce hiyo, siku hiyo hiyo ndio umetangaza kushindwa. Unisikize vizuri, mtu wa Mungu. Hapa utatakula, hapa utatutumka hapa. Tulichokusaidia hapa ni kujua tu kwamba dunia iko hivi na uwezo wa binadamu ni kiasi hiki. Lakini elimu ya kweli itakuja. Kwa nini tunakupa degree? Utapewa degree hapa kwa sababu unafundishika. Kama ufundishiki hapa, unatoka hapa tunakwenda tunamchukua mtu hapa tunakwenda pale. Wewe unakaa yule bibi kizee nasema wa miaka 30 ndio atapata degree, miaka 10 ndio anageuza macho hivi kama dinosaur. Alafu anasema unamna unajua unapoteza muda. Nisikize vizuri mtu wa Mungu. Utatoka hapa unasema mimi nimepata degree. Utakwenda kuna utakuta wenzako wametundika degree huko, nyingine zimebebwa kwa nyungo. Wamekaa nazo, wanazo 3 4 mpaka nyingine. Wamesoma mpaka vitabu vikasema shikamoo. Hapo namna hii. Wewe unachofanya ni kwamba sasa unajiweka katika njia panda. Kazi yako kubwa ni kujitoa katika kundi kubwa na kujiweka katika kundi la wachache. Ukitoka hapa ukasema mimi nimepata cheti changu hiki, sasa nataka kwenda kutafuta kazi, utakwenda mpaka utaota matende. Kazi unaokwenda kutafuta ni kazi gani? Kazi ndio umeipata sasa. Wewe tulichofanya hapa tunakwepa uwezo wa kupambana na mazingira yako. Leo tunapozungumza hapa, elimu imepata majina mengi sana. Elimu imefika mahali ikaitwa ni ufunguo. Elimu imefika mahali ikaitwa ni bahari. Elimu imeitwa mlango. Elimu imeitwa ni dirisha. Lakini tafsiri zote hizo tunazotoa hapa zinasema kwamba elimu ni uwezo wa binadamu wa kupambana na mazingira yake. Nenda katafute nyingine kama unaifahamu, alafu utakuja kuniambia baadaye. Ndivyo inavyosemwa. Mtu aliyekwenda shule hana haja ya kutuambia kwamba nina degree. Tutajua tu kwamba ana degree. Watu wanaodai kwamba ni warefu ni watu wafupi. Watu warefu huwa hawasemi kwamba mimi ni mrefu. Tutaona. Ukisikia mtu anang'ang'ana sana kwamba mimi ni mrefu, unajua huyo ni mfupi. Lakini kwa sababu kuna kitu anatakiwa afanye fidia kidogo, afanye compensation kidogo, inabidi atutumke, mimi ni mrefu, kule kwangu wananiita toro. Hatuna haja ya kukuuliza. Tunategemea kwamba unapoondoka hapa na utakapopata degree yako hapa, kutakuwa na badiliko la ghafla la kitabia katika maisha yako. Ndicho tunachotegemea hapo.
Hatuwezi kutoka hapa, tunaondoka hapa, unakwenda ulivyoingia ndivyo unavyotoka. Alafu watu wanaanza kusema mtaani kama elimu yenyewe ndio hii, basi hakuna haja ya kusoma. Wewe utatoka hapo utatuacha sisi tutakaa hapa na nini na nini, kwa vile tunatoka Isevya unatuona hatupo tuko tupo. Kwa hiyo utapoona pale ukisema 2 na 2 ni 4, utuambie kwa nini 2 na 2 ni 4. Kama ni msomi umesoma, mimi nitajua kupitia watoto wako wanavyovaa, wanavyokula, wanavyoishi, nyumba wanaoishi. Kama mtu amesoma mpaka chuo kikuu, watoto wake atawachemshia maji kwa sababu hana hakika na chanzo cha maji yalichopatikana pale. Kuna haja ya kuniambia, kuna haja ya kuniambia bwana, mimi nimeweka degree yangu ukutani hapa. Mimi huu ni ushahidi tu, lakini ushahidi wa kweli mimi nitaangalia kaka yako, ndicho nitakachoangalia hapa. Ngoja nikwambie kabisa, mimi mkuu wa chuo mtanisamehe, mimi hotuba imeandikwa hapa sisomi, lakini nashukuru mmeniandikia kwa sababu inanipa orientation na mimi kwamba waambaye ambaye katika kuta hizi, waambaye, naona unaniangalia mkuu, waambaye ambaye katika kuta hizi. Yaani wewe tumekaa pale, tunakwenda sisi hapa tunataka tujue kwamba kuna msomi kaingia katika kijiji chetu, amekwenda mhuridedi pale. Akikaa pale, anakaa, tunamkuta amelima bustani pale. Alafu hiyo bustani hakuna tofauti na hiyo bustani ya mtu ambaye hakwenda shule. In fact wakati mwingine bustani ya mtu aliyekwenda shule ni nzuri. Unakaa pale unamwambia huyu amemaliza AMUCTA. Tunaanza alikwenda kufanya nini kule? Alikwenda kuangalia maua, au alikwenda kufanya nini kule chuoni? Nisikizeni vizuri watu wa Mungu. Hii kitu hapa mmepigwa bangili hapa, mnaondoka nao hapa. Ni pingu ambayo itakwenda kuassess nini unachokwenda kufanya kule. Tutakwenda kuangalia shamba lako la pamba, tutakwenda kuangalia shamba lako la tumbaku, tutaangalia mifugo ya mtu ambaye amemaliza AMUCTA. There must be a one-to-one function kati ya elimu uliyoipata hapa na kitu unachofanya kwenye ground pale. Otherwise your 3-4 years here were a waste of time.